Haleluya watu wa Mungu, haleluya rafiki zangu, haleluya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua muda huu kuweza kuongea na ninyi ndugu zangu, hasa rafiki zangu mnaonifahamu, msionifahamu na watu wote. Na swala lenyewe ambalo ningependa tuweze kuzungumza ni swala linalohusiana na mavazi. Haleluya. Kwa kweli binafsi hili swala limenisumbua sana, tena limenisumbua kwa muda mrefu, nilikuwa sielewi. Na sasa nimepata ufafanuzi au ufumbuzi sahihi juu ya swala la mavazi. Samahani, niko na mtoto Melkizedeki hapa, tutavumiliana tu kwa ajili yake, kwa sababu sasa mimi ni mzazi, niko na mtoto pia, na yeye anatakiwa asikie nini kuhusu mavazi. Haleluya. Nimependa niseme na ninyi rafiki zangu kwa sababu ni miongoni mwa marafiki zangu wengi bado hatujaelewa kabisa swala la mavazi au ni mavazi gani ambayo tunapaswa tuvae. Na ndio maana nimependa niseme na ninyi rafiki zangu, ndugu zangu na nyote ambao mnanisikiliza. Haleluya. Hemu tuangalie katika kitabu cha Mungu, Biblia. Hii Biblia imetufundisha, imetuelekeza ni mavazi gani ambayo tunapaswa kuvaa, hasa kwa wale ambao tunaliamini neno, na maanisha Wakristo. Maana Waislamu wako na Qur'ani, na bahati nzuri Waislamu wana mavazi yao mazuri kabisa na hisi kuendana na kitabu chao ambacho wanakifata. Sasa sisi tunaojiita ni Wakristo, watu wa Mungu, sisi hatufati hii Biblia inavyosema, hatufati mavazi ambayo yameandikwa katika hiki kitabu, na ndio maana tumejikuta tumepotelea mbali, tunapeperushwa na vitu vya kuja, tunapeperushwa na vitu vya wazungu, mavazi ya wazungu, tunajikuta tunaiga huku na kule. Lakini ukiangalia kwa wenzetu Waislamu, kwa kweli wale watu wanawake, si wanawake si wanaume, wamejistiri sana, na ukienda sehemu yoyote lazima tu utajua huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Haijalishi yuko Marekani, haijalishi yuko sehemu yenye joto kali, yuko sehemu yenye baridi kali, lakini muda wote utakuta mavazi yao ni mavazi mazuri kabisa. Hemu tusome Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Inasema hivi, mnisikilize watu wa Mungu, hasa rafiki zangu, ndivyo ninataka huu ujumbe uwafikie ninyi, maana mimi ninawapenda sana. Neno la Mungu linasema chuma hunoa chuma, ndivyo rafiki awezaye kunoa uso wa rafiki yake. Haleluya. Mstari wa 9, Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Haleluya. Hapa mwishoni imesema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Maana yake wewe kama unajiita Mkristo, uko kwenye kivuli cha kwamba ni Mkristo, unatakiwa uweze kuyaishi haya maneno au hiki kitabu. Lakini kama wewe umejificha kwenye Ukristo lakini unafata mambo yako, maana yake bora ukajitoa kwenye hili neno la Ukristo au la uchaji wa Mungu, mara mia ukaeleweka kuwa wewe ni mpagani. Maana ukisema ni Muislamu tunaweza kukataa, maana tunafahamu mavazi ya Waislamu yalivyo mazuri. Haleluya. Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Maana yake kujipamba kwetu sisi kama wanawake, kama kina dada, kama watoto wa kike ni kwa mavazi ya kujisitiri. Haleluya. Si kwa hivi vitu ambavyo wametuletea wazungu, wametuletea watu wa nje kule, na wakasema ndivyo tujipambe kwa hivyo, kama makeup.
Haleluya! Hizo makeup ndugu zangu, mara nyingi zinatuharibu sana, na ukifuatilia kama kwa kipindi hiki tuna wimbi sana la mashoga. Unajua limeanzia muda mrefu mpaka limekuja kuibuka kwa wakati huu. Maana yake shetani alikuwa analitafuta huko kidogo kidogo. Unaona, hizi makeup tulijua ni za kujipamba tu, kuji makeup sisi kama kina dada, lakini sasa hivi hizo hizo ndizo wanazozitumia hata wanaume ambao wanaitwa mashoga, wanazitumia, zinabadilisha mwonekano wao kabisa. Unakuta ni mwanamume likijana kabisa la kiume limepakwa makeup, limekuwa kama li mwanamke. Hebu wanawake tushtuke, tujue hivi vilikuwa sio kujipamba, hii ilikuwa ni mbinu ya shetani kuleta kwa wakati kama huu mashoga ambavyo wamezidi, ili waweze kuvitumia hivyo. Kuna makeup, kuna makalio ya bandia, kuna matiti bandia, yani kuna vitu vya ajabu vingi, hadi mboni ya jicho ya bandia. Haleluya! Huko ndiko twende. Hebu tuongelee kuhusu mavazi ya kujistiri ambayo ndiyo wanawake tunapaswa kuvaa. Haleluya! Mavazi ya kujistiri ni yapi? Maana ya kujisitiri ni ile kali ya kujifunika mwili wako. Maana yake uvae vazi ambalo halitoonyesha umbo lako, halitoonyesha mwonekano wowote katika mwili wako. Haleluya! Sio uvae vazi ambalo mtu akiangalia kabisa anajua huyu hili ni tako, hapa sehemu ya kiuno imeenda hivi, imezunguka hivi. Yani mtu akikuangalia kabisa anajua kabisa huyu hapa hivi ana bonde, hapa hivi nyama zimejaajaa, hapa hivi. Ndugu yangu, hata kama ikiwa ni siketi au ni shati au ni gauni, hiyo halitakuwa vazi la kujistiri. Haleluya! Tunasumbuka sana na hili andiko la kuhusu kwamba mavazi ya wanaume na mwanamke ni yapi, ambayo yanapatikana Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Inasema mwanamke asivae mavazi ya nani? Ya mwanamke ampasayo mwanamke, na mwanaume asivae mavazi ampasayo mwanamke. Hili neno kama wewe ni Mkristo, najua kabisa unalifahamu fika. Haleluya. Sasa ngoja nikuulize swali. Kwa mfano kama wewe ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, alafu wewe ni mwanajeshi. Haleluya. Utaenda vitani kupigana ukiwa na siketi? Jibu ni hapana. Lazima utavaa gwanda na gwanda lenyewe litakuwa ni suruali, zile kombati za kianajeshi. Kwa hiyo wale Wakristo ambao wako kule jeshini, swali la kukuuliza, wana dhambi? Hilo ni swali la kujijibu, ni hapana. Hawana nini? Hawana dhambi. Nisiende mbali sana kusema wale wanajeshi, hata wewe tu, maana sisi tunaamini kwamba ukiwa kama mwanamke utafanya kazi yoyote iliyo halali ya kuweza kukuingizia kipato ili usiwe tegemezi kwa mtu yeyote. Haleluya. Sasa kwa mfano wewe kama mwanamke umeamua ufanye kazi ya ujenzi, utaingia katika ujenzi na suruali? Au kama wewe ni injinia, wewe ni msomi, unasomea uinjinia tuseme hata wa umeme, wa majengo, wa kitu chochote, ukiwa eneo la kazi, umepanda juu, uko unafanya kazi, wewe kama mwanamke Mkristo utapanda na siketi au gauni? Jibu ni hapana. Au hata mapolisi tu ambao wanasimama barabarani, ambao wenyewe kazi zao zinawataka uchapu chapu, hawavai sketi, wanavaa suruali. Lakini zile suruali wanazozivaa huwa ni suruali za heshima. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kuvaa suruali wewe ukiwa mwanamke sio dhambi, ila inategemea hiyo suruali unayovaa unaivaa kwa sababu ya nini, au ni sauti gani, ni kitu gani nyuma kilichokusukuma uanze wewe kuvaa suruali. Haleluya! Hiyo ndiyo shida. Unamkuta ni mama dada yuko tu nyumbani, Yupo na kazi za nyumbani, unakuta kavaa suruali. Ile suruali amevaa ili iweje? Na kasuruali kenyewe unakukuta amevaa, yuko kazini, kazi yenyewe ya kawaida, unakuta kamembana, kamebana tako, kamebana maumbile yote. Yani kuna mtu mmoja niliona amevaa ile suruali, yani sasa ile suruali aliyovaa so ni vile vitu tunaita sikini. Unajua mimi hivi vitu ninavyoviongea ni vitu ambavyo pia nimevipitia na vimenisumbua. Nilikuwa ninavaa suruali, sikujua kama ni dhambi. Unaona, nilikuwa ninavaa kwa kutokuwa na uelewa sahihi, na kilichonifanya nivae ni ulimbukeni tu ambao nimekutana nao huku juu. Maana mwanzo sikuwa hivyo kabisa na wala sikulelewa hivyo, ila kwa sababu ya tunachoita utandawazi, kwenda na wakati, nikajikuta nimeingia kwenye hilo wimbi. Na baada ya kuja kusoma haya maneno na kujua kwamba ninachovaa nyuma yake ni nini, nyuma yake ilikuwa ni utandawazi, nionekane na mimi nina umbo zuri, nionekana nina umbo la aina fulani. Haleluya! Kumbe nikagundua wapo na wengine ndugu zangu wako katika hiyo hiyo akili ambayo nilikuwa nayo mimi. Ndugu yangu, nakwambia umepotea, na sehemu yako wewe ni katika ziwa la moto, kwa sababu neno liko wazi linasema tuvae mavazi ya kujisitiri. Maana yake usipovaa mavazi ya kujistiri utasababisha uingie kwenye dhambi. Sana sana dhambi inayotafuna katika mavazi ni dhambi ya uzinzi. Haleluya! Neno linasema pasipo huo utakatifu hakuna kuiona mbingu, hakuna kuingia mbinguni. Utakatifu ni nini? Ni kufanya yote matendo yaliyo mema, ikiwemo kuzingatia swala la mavazi. Wewe ukiona unavaa mavazi hayakusitiri, wewe si mtakatifu na lazima utaenda motoni, utachomwa moto. Nimeamua niwafikishie ujumbe huu rafiki zangu, kuwa muanze kuvaa mavazi mazuri, mavazi ya kujisitiri. Haleluya! Kujipamba kwenu kuwe ni kwa mavazi ya kujisitiri, kama wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hebu jisitiri, mtumishi wa Mungu. Wewe binti, jisitiri, rafiki yangu, jisitiri. Sio kwamba ukivaa hako kasketi kako kakimini uoneshe miguu yako ndio utaonekana mzuri. Hapana. Sio kwamba ukivaa hiyo suruali yako uoneshe matako yako, uoneshe umbo lako ndio utaonekana mzuri. Hapana, utakuwa mtu wa kudharaulika sana, tena utachezewa sana. Haleluya! Ukisoma hii Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 ukianzia 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Haleluya! Ninaongea na wewe mtumishi wa Mungu, wewe unayejiita ni Mkristo, umezaliwa kwenye familia ya Kikristo na unajua kabisa ni Mkristo, lakini mavazi yako hayafanani na Ukristo, hayafanani na hii Biblia inavyosema mavazi ya kujistiri. Haleluya! Haijalishi eti useme kwamba uvae mavazi ya wanaume ni suruali tu ndio sio ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri ni mavazi yanayofunika mwili wako wote. Inasema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, walimfanya kama unavyofanya wewe, walimdharau, wakamwona ni mtu ambaye ni Mungu ambaye hawezi kuwasaidia katika maisha yao. Na ukisoma huu mstari wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Haleluya! Hivi unafikiri unavyovaa hicho kisuruale kinaanza kukuchoresha matako yako yalivyojifungafunga na maumbile mengine yaliyo ya hovyo kabisa, unaanza kutuonesha sisi, unapita hapo. Hiyo sio aibu? Ni aibu kama mtumishi wa Mungu, ni aibu sana. Yaani hiyo ni kufuru, ni kufuru. Na ninaongea hivi kama kunichukia na mnichukie, lakini hiyo ni kufuru. Na Mungu anasema aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hizo ni tamaa za aibu. Hivi inakuwaje unatembea barabarani na kale ka kitu kandani, unakuta li mwanamke liko kule barabara limevaa taiti, taiti ya kuvaa ndani ya kustiri mwili wa ndani, lenye limevaa nje afu linatembea mapaja nje, linajiona limependeza, liko lizuri. Yaani nakwambia haujapendeza, uko vibaya sana, na haipiti muda utaenda kufa.
Haleluya! Yaani hizo tamaa za aibu ndizo Mungu alikuacha. Mungu akikuacha hata kulinda, hata kujali katika kitu chochote. Hata wanawake kubadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ona, ona, ona. Hebu jamani, hemu turudi. Hemu turudi, tumepotea sana. Hata sisi wanawake tumepotea sana. Hemu badilikeni ndugu zangu. Anasema wanawake wakabadili matumizi yao ya asili. Kila kitu unachokijua mwanamke ni cha asili, umekibadilisha kikawa sio cha asili. Ujue nawe uko kwenye kundi la wapumbavu, kundi la wajinga. Haleluya. Tukiongelea kuacha vitu vya asili, kuna nywele. Nywele zetu hizi. Hizi ni nywele zangu, ni za asili kabisa. Sijaweka kitu chochote katika nywele zangu zaidi ya kuziosha na kuzipaka mafuta. Haleluya. Sasa sisi tumeshajikuta tunabadili matumizi ya asili. Unakuta kwenye hizi nywele dada, kwanza unaweka dawa inaunguza nywele zako, na kwenye unajikuta hata umeungua kichwa lako hilo, bado unajikuta unasuka, unaongeza mavitu ambayo matakataka, mfano kama hayo tunayokuwa tunayasuka. Tunasukaga na nywele za wafu kule India. Wahindi kule wana nywele ndefu, wanakata nywele kule, wanakuja wanazitoa huku kama msaada. Na sisi tunakuja yani unatembea na manywele ya mtu aliyekufa kichwani mwako. Na huku na wewe una nywele ambazo Mungu amekupatia kabisa, ameziumba. Na nywele zetu sisi wa Afrika ni nzuri jamani. Ni nzuri nywele zetu za Kiafrika. Sisi kama wanawake ni nzuri. Hem tukae katika asili yetu ambayo Mungu ametuumba. Mbona wanawake wa kizungu hawatafuti manywele yetu sisi? Sisi ndo tutafute manywele yao. Kwa nini? Kwa nini? Inaonyesha kuwa sisi ni wajinga. Yaani hatuthamini kitu chetu. Hem tuthamini kitu chetu. Thamini nywele zako. Thamini nywele zako. Kama unapenda kusuka, walau suka hizo hizo nywele zako zifanye zikue. Haleluya. Unaanza kuongeza makatani, tunasema saa hizi sio nywele ni katani. Sasa unatembea na makatani kichwani. Una akili wewe? Una akili? Unapishana na machizi ambao hawana akili, wanatembea kichwani wamefunga funga manywele. Yaani na sisi ndivyo tunavyokuaga. Unakuta tumejaza manywele muda wote ni kujikuna kuna tu, kusikokuwa na kujikuna kuna tu. Hebu tubadilikeni. Hayo matumizi ya asili tuliyoyabadilisha yarudi. Yarudi. Unajipata, unajikirimu ili iweje? Unatumia dawa za kujikirimu ili iweje? Unaanza kubadilisha nywele zako. Kwanza tabia ya kubadili badili, hiyo ni tabia ya shetani. Hii ni tabia ya shetani. Anasema katika mstari, katika hiki kitabu nanili, katika Wakorintho wa pili 11:14 kwamba shetani naye hujibadili na kuwa kama malaika wa nuru. Shetani huyo huyo anajibadilisha na kuwa kama malaika wa nuru. Kumbe tabia ya kujibadili, leo ninaweka bleach ya rangi nyekundu, rangi ya kijani, rangi ya nini ya njano, rangi gani? Hiyo ni tabia ya shetani. Makucha marefu. Hebu angalieni makucha yangu mimi, ni makucha ya asili kabisa, na makucha yetu ni mazuri. Mimi nilikuwa ninapaka rangi na kuweka makucha ya bandia kama unavyoweka wewe. Mwishowe nikajikuta naanza kuugua miguu, vidole vinaanza kuumwa, jambo ambalo nilikuwa sijawahi kulipata kabisa. Yaani natoa hela yangu, napoteza hela, napoteza muda na bado naumia mguu. Haleluya. Mpaka nilipokuja kukutana na neema ya Bwana, hapo ndipo nilipobadilika kabisa. Na sasa sina shida yoyote kabisa kwenye miguu yangu, kwenye vidole vyangu, kwenye mwili wangu, sina shida kabisa. Nilikuwa ya jamani, hem tubadilike. Yale matumizi yote ya asili ambayo Mungu alituumba navyo, hem jikubali kama mwanamke. Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 46:1 inasema, hebu tazama kwa namna hii Mungu alivyoniumba kwa jinsi ya kutisha na ya ajabu. Mungu mwenyewe alikuumba akaona wewe uko tayari kabisa, uko kamili. Hebu mwangalieni mwanangu hapa. Ni mtoto wa kiume lakini huyu, kwani huyu amepungukiwa na nini? Yupo asili kabisa. Sijamuongezea kitu chochote lakini yuko vizuri. Ila sasa unakuta mtu akikua ndio anaanza kunyoa denge.
Anaanza kuvaa vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo sio kabisa. Hebu ndugu zangu, hebu tubadilikeni, turudi kwenye matumizi yetu ya asili ambayo Mungu alituumba nayo. Ni ujumbe tu nilitaka tuambizane au tuongee kama watumishi wa Mungu wote ambao mnajiita ni Wakristo lakini hamfati. Jamani, kama sisi mabinti hasa kwenye lika langu tumepotea vya kutosha. Rafiki zangu nawaambieni, badilikeni, badilikeni. Tumepotea, yani tumelishwa matango poli. Yani kama unajiona unapendeza wewe kwa hayo mavazi yako, kisa uko chuo, hapana, hapana. Kule chuo umeenda kutafuta elimu ikuweze umeenda kuongeza ujuzi katika maisha yako ili uweze kupata ufahamu, upate kitu cha kuweza kuja kukifanya katika jamii. Hujaenda kujifunza mambo ya ajabu, hujaenda kujifunza vitu vya hovyo hovyo kule. Hebu kuwa na akili, simamia msimamo kama mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu liko wazi kabisa, liko wazi, liko wazi, halijajificha. Hebu fanya kile kilichokupeleka kule kutafuta ujuzi, afu huo ujuzi uje utumie vyema. Haleluya. Mimi nina hayo tu ya kuwashirikisha watumishi wa Mungu. Amen.